Aida Joseph Khenani, Nkasi Kaskazini, Chadema.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zana ya serikali ya kutenga maeneo na kusimamia hifadhi zilizopo nchini kwetu ilikuwa ni kulinda rasilimali za nchi yetu. Sote tunajua wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi mbalimbali ni wahifadhi namba moja, jambo ambalo kwa sasa limebadilika kulingana na watendaji aidha wachache, kulingana na mambo yanayofanyika hivi sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua kumekuwa na kelele nyingi na malalamiko mengi kutoka kwa sisi wabunge kwa wananchi wetu. Leo wananchi wanaozunguka hifadhi, wanaoshughulika na shughuli za kawaida ikiwemo kilimo, ufugaji na uvuvi, imekuwa changamoto ya kupigwa, kunyanyaswa, kunyang'anywa mifugo, jambo ambalo linakwenda kuondoa ile zana ya wao kuwa wasimamizi wa hizi hifadhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miongoni mwa changamoto zinazopelekea vurugu hizo ni mipaka inayobadilishwa kila siku na mipaka mingine ambayo haieleweki, kwa maana ya kwamba havijawekwa vitu ambavyo vinaonyesha alama kwamba hapa ni mpaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa kujua serikali ina mkakati gani wa haraka wa kuenda kupitia upya maeneo hayo ambayo yanasababisha migogoro kwa wananchi wetu ili mipaka hiyo ieleweke, lakini pia wanapoenda kutengeneza au kwenda kupima hiyo mipaka iwe shirikishi. Ningependa kujua serikali ina mpango gani wa haraka wa kwenda kutatua tatizo.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kama ifuatavyo. Tunayo changamoto ya uwepo wa migogoro kati ya wananchi walioko pembezoni mwa hifadhi zetu za taifa, mapori tengefu ambayo yameweka ukomo wa wananchi hao kuingia kwenda huko, na migogoro hii mara nyingi imetokana na kutoeleweka kwa uwepo wa mipaka kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili serikali imefanya jitihada kubwa. Moja ni kutoa elimu ya wananchi walioko karibu au walioko kwenye vijiji vilivyo karibu na mipaka hii, kwanza kutambua ukomo wa mipaka ya hifadhi hizo za taifa na maeneo ambako wananchi wanaishi, huku wakiendelea kupata huduma za kijamii kwenye swala la uchumi na mambo mengine, kwa mfano kilimo, mifugo na shughuli nyinginezo. Uwepo wa migogoro kwenye maeneo haya ni pale ambako kama mbunge alivyosema mipaka haieleweki. Jukumu hili tumeshawapa kazi, tumeshawapa Wizara ya Maliasili kuhakikisha kwamba wanapitia ramani zilizopo na kwenda kila mahali palipo na migogoro ili kuondoa migogoro hiyo ili wananchi waweze kuishi vizuri. Mheshimiwa mbunge ameonyesha kwenye jimbo lake pia nako kuna migogoro ya aina hiyo, na ndio kwa sababu amekuja na swali hili. Kwa hiyo nimwagize sasa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kufika Nkasi Kaskazini kuona mgogoro huo ili kutatua tatizo hilo kwa kubainisha vizuri mipaka na kuweka alama zinazoonekana zitakazomwezesha mwananchi kutoingia kwenye eneo hilo ili kuepusha migogoro ambayo ipo. Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba maeneo haya ya hifadhi maeneo haya ya hifadhi lakini pia mapori tengefu yanaendelezwa kwa malengo yaliyowekwa. Lakini pia tunatamani kuona wananchi walioko pembezoni wakiendelea na maisha yao ya shughuli zao za kijamii kwa kilimo, mifugo na iendelezwe, lakini pia kwa kuzingatia mipaka ile. Kwa hiyo kama ni tatizo mipaka, tayari Mheshimiwa Waziri atakuwa amepokea kauli yangu na agizo langu aende Nkasi, lakini sio Nkasi tu, na popote pale ambako kuna migongano kati ya wananchi na mipaka, ili tubainishe kwa uwazi kabisa, na sasa zoezi hilo liwe shirikishi, wananchi walioko jirani washirikishwe na wa maafisa walioko hapa washirikishwe, wafanye kazi kwa pamoja, mipaka ieleweke, kila mmoja afanye kazi yake kwa amani, na watu wajipange, watafute waongeze uchumi wao kupitia fursa zilizopo kwenye maeneo haya. Asante sana Mheshimiwa Spika.